Ebana wapende wasipende, tutaendelea kupigania haki za kwetu, iwe barabarani, iwe maafisini, kila mahali ambapo tupo tutaendelea kupigania haki za kwetu. Na siku ya leo ambapo wamama waweza kujitokeza kinagaubaga na akasema huu fedhuli wa Zakayo huu tutaumaliza hapa hapa mashinani, hapana hata kwenda pale mtaani. Tuanzie mashinani, tuende sasa mtaani sasa, tumuonyeshe Kasongo yeye hakuna kitu ambacho anakielewa. Na ni kweli maandamano imeweza kufanyika mahali mingi sana hapa nchini, iwe Mombasa, Nairobi, Vihiga, Kisumu, Nyeri na kadhalika. Watu wameendelea tu kupigana tu na huu utekaji nyara ambao unaendelea, ambapo vijana wa kizazi cha Gen Z wale ambao wanajulikana pale kwenye mitandao ya kijamii, ukionekana ni kama unaegemea upande fulani, serikali inapanga tu jama ambavyo itakuteka nyara, na hiyo inaonyeshana upuuzi wa hali ya juu. Halafu jambo lingine la kushangaza, mimi nilisikia naibu wa rais wa hapo zamani Rigathi Gachagua akianza kutetea wale Gen Z ambao wameweza kutekwa nyara, na hilo jambo likaleta joto sana kwenye ulingo wa siasa. Mimi niliweza kusikia tena Kithure Kindiki, naibu wa rais wa sasa hivi, sijui kama umesikiza ile speech ya kwake. Wakati nimeweza kuisikiza, mimi nimesikia kama ni Kasongo anaongea ndani ya Kindiki, word by word. Hata zile vitisho zake nimezisikia, ai, hizi vitisho ni za Kasongo. Jamani, kama hujaweza kulisikiliza hilo, nataka niweze kuchezea hii video alafu utaniambia iko aje. E bana, umeweza kulisikiliza? Sasa hebu jaribu kutofautisha sauti ya Kasongo na sauti ya naibu wa rais Kithure Kindiki. Huyo jamaa anajaribu kuogopesha, ha? Lakini ukiingia pale kwenye mitandao ya kijamii wanamuita kama Alice, wengine wanamuita Beatrice. Jamani, mbona mnamuita hivyo? Ni naibu wa rais, ako na sauti kama ya mwanamke, haiwezi tishia mtu. Lakini mbona mufikie hiyo kiwango cha kumwambia na ati nani amekasirisha Beatrice, nani amekasirisha Alice? Na saa hizo mna ni magumu kuelewa, lakini siku zote wanakuambia usicheze na Wakenya kwa kuwa watakufunza adabu ukionyesha utovu wa nidhamu. Jamani, Kithure Kindiki, I don't know where you are standing, but I see trouble coming to you, knocking to your door. Kosa kutetea vijana, kosa kabisa kuwatetea, kosa kabisa, alafu anze kusupport utekaji nyara, ila wakati itafanyika kwako wewe utapiga huku nduru huku nchi yote mzima na hakuna mtu atakusikiliza hata mmoja. Kimani Ichung'wah, kama kuna kiranja sijaiona mkosa akili, kinara wa wengi pale kwenye bunge, eh? Huyu jamaa alitolewa wapi? Na watu wa Kikuyu constituency mlitukosea sana, watu wa Kiambu. Kama mliweza kuangalia mkaona ule mbunge tunaona ambaye ako na akili timamu ni Kimani Ichung'wah. Kama Kimani Ichung'wah ndiye mbunge wa kutoka Kiambu ambaye tunaona hata sijui maembe ya mwisho. Alafu yanapiga tu zeze akisikia President William Ruto akimwambia tunaenda kupiga nani, tunaenda kupiga Natembeya, yanakimbia pale bila hata kujiuliza, leo nampiga Natembeya, kesho nani atakuwa akinipiga? Tumeona viongozi wengi wamepitia hiyo njia, kama Ndindi Nyoro walitumika vibaya, Rigathi Gachagua walitumika vibaya. Sasa hivi wako wapi? Washatupwa nje. Na hiyo ni kawaida yake William Samoei Ruto, anatumia viongozi wa kwake vibaya. Akishamalizia ile jambo alikuwa anataka lifanywe, akishaona wewe umechoma zaidi, anakuweka kwenye mtego wa panya. Ha? Wananchi wanakukujia jamani, hawataki hata upumzike hata kidogo. Wanakufuruliza, wanakupiga vita, wanakupiga vita. Wabunge wenzako wanaungana, wanakung'atua pale bungeni. Lakini zaidi ya hayo yote, kuna jambo moja ambalo nataka tuweze kulizungumzia. Hili kwangu mimi limeniudhi kabisa. I don't support this. In fact, nimekuwa nikiliona sana na wabunge kutoka the Great Rift Valley wakipropose hivi. Ilianzia na Senator Cherargei, sasa nimesikia wabunge wa Baringo. Nikiwasikiza wanasema kitu kuhusiana na extension of presidential limit aende hadi miaka 24. Wacha niwaambieni hivi, huu si ule wakati wa 1980s. Jaribuni hivi kidogo jamani, si mnajiona nyinyi simba sana? Mnaangalia hivi mnaona wananchi ni wapumbavu zaidi ya sana. Mnaona hawa wananchi hawa tutawatishia dakika 2 wataingia mvunguni wa kitanda wasahau haya mambo. Sijui tutawauzia uoga, sijui tutafanya nini. Jaribuni tu hivi kidogo, hiyo itawasambaratisha. Wanasiasa saa zingine ni kama hamsomi ground jinsi ambavyo inasema. Na hili message nataka limwendee rais. Maybe he doesn't know about this, but on the ground mambo yako tick tack tick tack, yani it is like a timing bomb. It is a ticking bomb. Ina tick tick tick. Wakati hii itakuja kuguzana hapa, hii nchi yote itasambaratika. Na rais yeye anaendelea kucheza Kasongo yeye Mombali. Na mimi nikiweza kuisikiliza yeye anaona rais huyu ni kama hajielewi hata yeye mwenyewe. Hajielewi. Mbona anaendelea kusupport haya mambo ambayo wanaona ikiendelea na wabunge wa kwake? Wanaendelea kuchochea kuchochea, alafu wakumbuke saa hii bado ni mapema, hakuna finance bill imesomwa huu mwaka. Last year bajeti haikusomwa. Sasa hivi leteni hiyo upuzi, alafu pressure ianze kupanda. Ikifikia pale kwa finance bill, mtatolewa kwenye serikali, mtang'atuliwa tu hivi. Sasa hivi wakati tunaongea sasa hivi hakuna IEBC. Nasikia sijui officer wa IEBC mmoja kutoka pale Mombasa aliweza kuuawa, alitumiwa njama ya kumuua akamaliziwa. Sijui alikuwa amebeba siri gani wakati wa uchaguzi. Maybe kuna siri ambayo amejifichia tu pale. Jamani, tujichunge sana sana, zaidi ya sana, kwa kuwa mimi naangalia venye mambo iko, hata mimi napima ground. Unajua sisi tuko kwenye ground, tunasikiza wananchi kila siku. Ukienda kufanya habari, anakuambia jamani, hili linafanyika hapa. Wacheni niwaambie, serikali wacheni kutupigia kifua. Ni sisi ndishi, ni sisi yani tuliwaweka kwenye hizo viti, na sisi ndio tutakao watoa nyinyi kwenye hizo viti. Msituambie jinsi ambavyo mnatakiwa tufanye. Always remember we are the boss. Sisi ni sisi tuliwapatia kazi, sio nyinyi mulijipatia kazi. So we have the power. Nyinyi sijui serikali mzima hata ikiunganishwa haiwezi fika takriban watu 10,000 Hebu sasa niambie watu 10,000 na Wakenya wote kwa pamoja kwa ujumla ni milioni 56, 57 hivi, ndio wananchi wa Kenya, and they are against all these particular 10,000 people who are elected leaders. Alafu nyinyi mnataka kuja kuniambia jamani, sijui we have the say, sijui tuko ah ah. You don't have the say anymore. Time ishapita. Huu si ule wakati wa zamani wa kujipiga kifua mkisema hili ah. Mmeona venye kwenye streets mambo ilikuwa, alafu sasa mlete huo upuzi wa kweni hapa. Jamani, mnacheza na raia na itawaonyesha kamambo. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, tuonane, bye bye.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia EVE Media Kenya ishafanyika. Every day different story.